Sasa ni kwa nini tunaendelea kuwa maskini? Tunaona viongozi wetu wameendelea kubaki kwenye mifumo ambayo ni kandamizi, ambayo hatuwezi kutoka hapa tulipo. Unakuta uchumi wetu haukui, hatuwezi sisi wenyewe kucontrol fedha yetu, na tunabaki katika mifumo ambayo ni kandamizi. Tuna uchumi ambao unakuwa unaendelea polepole au hauendelei kabisa. Kama Tanzania ambapo sasa hivi tunaona tunaanza kutekeleza dira yetu ya 2050, tunatuma ujumbe kwa
Sisi ni kikundi cha GCAP Coalition ya Tanzania. GCAP ni mtandao wa kupambana na umaskini, ni kampeni ya kupambana na umaskini duniani, inaitwa Global Call to Action Against Poverty. Ni mtandao wa kidunia, wanasema ni kampeni kubwa kupita kampeni zote za kupambana na umaskini duniani. Sasa hapa Tanzania pia uko kidunia, lakini Tanzania huwa tuna coalition ambayo iko kwenye ofisi za Saringo Tanzania chapter ambako mimi nafanya kazi kama mratibu taifa. Lakini ukija tena kwenye GCAP Tanzania Coalition, mimi ni wanaita Kiswahili wanamuitaje?
mratibu.
Mratibu wa huu mtandao kwa Tanzania. Kwa sasa tumewaita ili tuweze kuwapa taarifa ambayo tunaamini itawafikia wa Tanzania na dunia kwa ujumla kuhusu haki ya ufadhili ambayo ni haki ya binadamu. Kwamba asasi za kiraia Afrika tunataka kutoa wito wa mabadiliko ya haki katika mfumo wa uchumi wa dunia, yaani mtazamo kutoka Tanzania kipekee sana. Lakini kabla hatujasema chochote, tulikuwa tunapenda tuseme historia fupi ya mkutano ambao unaendelea na utahitimishwa leo pale Sevilla, Spain, na kuna Watanzania wenzetu wakiongozwa na makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango wako kule wanahudhuria huo mkutano wakituwakilisha sisi wa Tanzania. Kwa hiyo sio serikali tu, na asasi za kiraia pia tumewakilishwa huko tukiongozwa na kwa upande wetu sisi tukiongozwa na GCAP Global. Kwa hiyo huu unaitwa mkutano wa 4 wa Umoja wa Mataifa kuhusu ufadhili wa maendeleo. Unafanyika Sevilla kama ambavyo nimeshawaambia, ulianza tarehe 30 mwezi Juni na unahitimishwa leo tarehe 4 mwezi Julai. Lakini kabla ya hapo kuanzia tarehe 27 kulikuwa na mikutano mingine ilikuwa ikifanyika huko, kama vile mikutano ya inayohusu GCAP, inayohusu asasi za kiraia, inayohusu mambo ya jinsia, mambo ya wanawake na kifeministi wengine wanasema. Huu mkutano wa 4 wa Umoja wa Mataifa kuhusu ufadhili wa maendeleo kwa kifupi umezua umaarufu sana, unaitwa FFD4, yani Financing for Development, mkutano wa 4. Ni mwendelezo wa mikutano iliyofanyika Montreal mwaka 2002, mwaka 2008 ulifanyika Doha, huo ukiwa mkutano wa pili, na mwaka wa tatu ulifanyika mwaka 2015 Addis Ababa hapa Afrika. Na sasa huu unafanyika wakati ambao dunia inakabiliwa na changamoto kubwa sana za ukosefu wa usawa, migogoro, mambo ya madeni, misukosuko ya kiuchumi na janga la mabadiliko ya tabia nchi, yani climate change. Yani mkutano huu unaoendelea kwa sasa hivi huko Spain unalenga kupata njia za haki, shirikishi na endelevu za kufadhili maendeleo kwa lengo la kumaliza umaskini, kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, kukuza usawa wa kijinsia na kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu, yani Sustainable Development Goals, SDGs. Kwa nchi za Afrika ikiwemo Tanzania, Financing for Development ni fursa muhimu ya kudai mabadiliko ya msingi katika mfumo wa fedha wa kimataifa. Wajumbe kutoka Afrika wanatoa wito wa kufutwa kwa madeni yasiyo halali, haki katika masuala ya kodi, ufadhili wa hali ya hewa kwa usawa na uwajibikaji wa kimataifa. Hatua hizi ni muhimu kuhakikisha rasilimali za maendeleo zinawanufaisha watu wa kawaida, si matajiri wachache au mashirika makubwa tu.
Kadri mkutano huu unavyoendelea, asasi za kiraia kutoka Afrika zikiongozwa na GCAP Africa zinatoa ujumbe mmoja wa pamoja kwamba umaskini Afrika si ajali, ni matokeo ya mfumo wa kiuchumi isiyo ya haki. Tunahitaji haki, si hisani. Naomba kurudia tena, umaskini Afrika sio ajali, ni matokeo ya mifumo ya kiuchumi isiyo ya haki. Kwa hiyo kwa sasa tunahitaji haki na sio hisani.
Kwa majina naitwa Nuru Maro, na nafanya kazi na mtandao wa kupunguza umaskini duniani kama mratibu kwa bara la Afrika, lakini mimi ni Mtanzania pia. Kama mwenzangu alivyosema, huu mkutano huu wa ufadhili wa maendeleo ambao ni mkutano wa kimataifa, wenzetu ikiwa pamoja na uwakilishi wa mataifa yote ambao ni wanachama wa Umoja wa Mataifa, pamoja na wadau wa maendeleo, pamoja na taasisi mbalimbali za kimataifa na asasi za kiraia wako Spain wakijadili namna wataenda kufadhili wahitaji zaidi huku duniani ambao ni wananchi kwa ajili ya kupunguza umaskini. Kwa hiyo kama Tanzania, lakini kama moja ya wanazaki katika bara la Afrika, sisi tunasema kwamba ukiangalia umaskini ambao uko Afrika, kama mwenzangu alivyosema, sio ajali, isipokuwa huu umekuwa ukitokana na mifumo ambayo ni kandamizi na pamoja na uongozi wa tuseme uongozi wa kidunia ambao sio hauna demokrasia ambao umeendelea kuikandamiza Afrika. Lakini vile vile tukirejea katika historia yetu, tunaona kabisa ni jinsi gani Afrika imeendelea kukandamizwa tangu enzi za ukoloni na rasilimali zetu zikiibiwa. Angalia Afrika ambao na Tanzania ikiwemo, kwa mfano sasa hivi hatuoni sababu kwa nini sisi ni maskini. Ukiangalia kwa mfano Tanzania, ukiangalia Afrika nzima pamoja na Tanzania, tuna ardhi nzuri sana, zaidi ya 65% ya ardhi ya Tanzania na Afrika kwingine na nchi zingine inafaa kwa kilimo ambacho hakihitaji mambo mengi sana. Lakini pamoja na hayo, unaangalia ukija kwenye kwa mfano kwenye idadi ya watu, sisi tukiangalia kwenye population yetu tuna vijana wengi ambao ni nguvu kazi ambao tunaweza wakawekeza kwenye kilimo, kwenye uduvaji na kwenye uvuvi na tukasogea mbele. Na ukija kwa mfano kwenye madini, ukiangalia rasilimali za madini duniani kote, Afrika ina zaidi ya 30% ya madini duniani kote. Sasa ni kwa nini tunaendelea kuwa maskini? Tunaona viongozi wetu wameendelea kubaki kwenye mifumo ambayo ni kandamizi, ambayo hatuwezi kutoka hapa tulipo. Unakuta uchumi wetu haukui, hatuwezi sisi wenyewe kucontrol fedha yetu, na tunabaki katika mifumo ambayo ni kandamizi. Tuna uchumi ambao unakuwa unaendelea polepole au hauendelei kabisa. Kama Tanzania ambapo sasa hivi tunaona tunaanza kutekeleza dira yetu ya 2050, tunatuma ujumbe kwa mataifa yote ambao ni pamoja na wadau wetu wa maendeleo ambao wako hapa Tanzania, lakini vile vile na mataifa mengine ambao ni rafiki wa Tanzania, lakini pamoja na wanazaki, pamoja na taasisi za kimataifa kama World Bank, kama Benki ya Dunia, kama IMF na pamoja na Umoja wa Mataifa wenyewe, kuona sasa umuhimu wa kufanya mapinduzi ya kuleta haki na demokrasia ya kiuchumi kama tunavyoleta kwenye miradi mbalimbali, tunavyohamasishwa kuwa na uongozi wa kidemokrasia na haki za binadamu, basi zianze na Umoja wa Mataifa ili sisi tuweze kujifunza hivyo. Cha kwanza tuangalie namna madeni ambayo Afrika imekuwa nayo sasa hivi, ambao tumeona nchi nyingi za Kiafrika zimeendelea kulipa madeni zaidi kuliko kuwekeza katika huduma za kijamii. Lakini madeni haya hayana usawa. Mfano, Sisi nchi nyingi za Kiafrika zikikopa, ukiangalia lile deni linakuwa na interest rate kati ya 8% mpaka 15%, lakini nchi za wenzetu wanakopa kwa interest rate ya 1% mpaka 3%. Ni kwa nini sisi ambao ni maskini, ambao tunahitaji ufadhili mkubwa, tukope kwa interest rate kubwa kama hizo? Kwa hiyo tunaona mifumo hii inahitaji inahitaji reforms, na hizo reforms lazima zifanywe na Umoja wa Mataifa kufuta madeni ambayo hayana usawa ili tuweze kuendelea, kwa sababu hatuwezi kuendelea katika mifumo hii. Lakini vile vile tunaona kuna uhitaji wa mageuzi makubwa katika mfumo wa fedha duniani. Tukiangalia taasisi za kifedha hasa IMF na World Bank, pamoja na kuanzisha mkataba wa Umoja wa Mataifa wa kodi. Ndugu zangu wa Tanzania, tumeona katika swala zima la mwenendo wa kodi duniani, nchi za Afrika na Tanzania ikiwemo, hakuna usawa wa kodi. Mfano sisi wa Tanzania tukitoka hapa tukaenda kuwekeza nchi za kigeni huko Ulaya, tutafata masharti ya nchi zao, lakini wao wakija kwetu wanataka kukwepa kodi kwa kupewa yani muda, labda grace period. Mtu anafanya biashara miaka 10 hajalipa kodi, lakini unakuta haya yote yanalelewa na taasisi hizi za kimataifa na mifumo ambayo sisi hatuwezi kukaa katika meza za maamuzi. Kwa hiyo sisi tunaona sasa hivi katika Umoja wa Mataifa kuna kampeni ya kupitisha mkataba wa Umoja wa Mataifa wa kodi, yani the UN Tax Convention. Kwa hiyo wale zile nchi ambazo ni marafiki wa Tanzania pamoja na balozi zilizoko hapa na wadau wengine, tunaomba kama wanavyotutetea haki ya maendeleo ya Tanzania, basi wakatetee huko kwenye UN vile vile kupitishwa kwa mkataba huu wa kodi ili rasilimali zetu zisiendelee kupotea. Lakini kama kuwasaidia wamama, vijana, watoto, watu wenye ulemavu, lakini vile vile katika kuwekeza katika sekta muhimu kama za miundombinu, usafirishaji na sekta zingine muhimu ambazo ni sekta za kimageuzi katika uchumi. Kwa hiyo tunaomba hayo yazingatiwe, lakini tuangalie namna ya kujenga uchumi imara na huru kwa kuangalia mpango wa maendeleo wa Afrika, yani Agenda 2023, ambao unalenga ufadhili wa maendeleo kwa 75% mpaka 90% kwa kutumia rasilimali za ndani. Lakini pamoja na kwamba tuna rasilimali hizi za ndani, hatutaweza kuzifaidi na kuwekeza katika vitu, katika mambo ambayo yanaleta mapinduzi ya kiuchumi kama tutabaki katika mifumo hii kandamizi.